Leo tuko hapa katika viwanja vya polisi Chalinze. Uwanja huu mnaona ni shamra shamra na burudani, watu wana furaha, mambo ni moto, na tumekuja hapa kwa mwaliko wa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Bagamoyo akishirikiana na Mheshimiwa mbunge wa Chalinze na halmashauri mwenyekiti pamoja na mkurugenzi. Wametualika kushiriki katika tukio hili muhimu sana la ambapo wamenipa heshima ya kushiriki katika jogging kama kutoka ofisi ya halmashauri mpaka hapa kwenye viwanja hivi ni karibu kilomita 3, lakini wamenipa heshima vile vile ya kuweza kuzindua rasmi Chalinze Jogging Club. Lakini siku ya leo kama mnavyoona ina matukio mbalimbali pamoja na uzinduzi wa Jogging Club ambao nia ni kuhakikisha kwamba tunakuwa tuna utaratibu wa kufanya mazoezi kwa ajili ya kujenga afya ya miili yetu, kuongeza kinga ya miili yetu, kuhakikisha kwamba akili zinakuwa ziko more active, kwa sababu anasema akili bora iko katika mwili bora. Lakini nia nyingine ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na mahusiano mazuri, kwa sababu kuna taasisi mbalimbali ambazo zimeshiriki na tuna wageni hapa kutoka Dar es Salaam, tuna wageni wawakilishi kutoka Mwanza, lakini kuna timu ya Bongo Flava ambayo itacheza na timu ya wenyeji hapa mpira hiyo jioni. Kwa hiyo unaona ni tukio zuri ambazo linaakisi mila na desturi za Mtanzania ambazo ni upendo, kushirikiana, kushauriana na kuweza kujumuika pamoja kuweza kupata burudani. Kwa hiyo niseme kwa kweli mimi niwapongeze sana, na hii yote ni inatokana na malezi mazuri ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mnafahamu yeye mwenyewe anafanya mazoezi, yeye mwenyewe alitoa agizo wakati akiwa makamu wa rais tuhakikishe kwamba tunafanya angalau mara moja kwa mwezi, tunatenga siku kwa ajili ya mazoezi. Na sasa hivi tunaona yuko katika nafasi ya majukumu alionayo, lakini bado anafanya mazoezi. Kwa hiyo sisi tunampongeza sana na tunatafsiri yale ambayo anatuelekeza. Sasa niseme tu katika mkoa wa Pwani, leo tuko hapa Chalinze, lakini nafahamu pale Kibaha kuna shughuli kama hii inaendelea. Nafahamu na wilaya zote, wilaya 7 za mkoa wa Pwani zitakuwa za matukio katika vipindi tofauti. Kwa hiyo niwakaribishe sana na niwapongeze sana hawa wenzangu hapa Chalinze. Tutakuwa kuna burudani mbalimbali na nadhani wakati mwingine itakuwa badala ya Bongo Flava itakuwa timu ya waandishi. Mjipange kwa sababu hapa mtachukua nyingi tu, wako vizuri. Kwa hiyo nasema nawaaminia hawa na namshukuru sana vile vile mzee wetu, mwenyeji wetu, mzee wetu Kikwete. Mkipata nafasi akiwepo huwa mnaona tunapita anafanya fanya mazoezi sana. Kwa hiyo sisi tunatamani kabisa kwa kweli tuwe kama viongozi wetu, na tunamwomba Mwenyezi Mungu awazidishie afya, awazidishie umri, tuendelee kuwa nao, waendelee kutulea na kutushauri na kutuongoza. Kwa hiyo nichukue nafasi hii niwakaribishe Pwani. Karibuni Pwani. Pwani hatuna shughuli ndogo.